Shamba zuri la maembe Mkuranga na linapendeza kwa mbali, linaonekana namna hii, na ndani nitawaonyesha jinsi ambavyo linavyoweza kuzaa kama likisimamiwa vizuri. Hili ni mojawapo ya mashamba ya mfano ambayo vijana wanaweza kuja kujifunza na wakulima wengine namna ya kuzalisha maembe bora kabisa hapa nchini.
Hii ni embe aina ya Keitt, ni moja ya maembe mashuhuri sana duniani na kwa sasa hivi ndio linaaminika kwamba linashika soko namba moja, na ni embe ambalo lina uzazi mkubwa na linachelewa kukomaa, ni late mature. Na kama unavyoona uzazi wake unakuwa wa wingi na lina rangi ya kupendeza, na ni ikipata upandaji mzuri kama space ambayo inaonekana ya mita 4 kwa mita 8, ni kwamba tunakuwa na miembe mingi ambayo inazaa kwa wingi zaidi. Na kwa sasa hivi wastani katika dunia embe hili unaweza ukazalisha mpaka tani 70 plus kwa hekta. Kwa hiyo kwa Tanzania linastawi vizuri na ni moja katika maembe ambayo tunatazamia kwamba tunaweza kufanya biashara katika nchi mbalimbali ambazo zinapenda kununua maembe. Hili ni embe ambalo linaitwa Choknan, ni embe ambalo linapatikana sana kule nchini Malaysia na tumelileta hapa kwa ajili ya majaribio juu ya upandaji wake na uzaaji wake, na linastawi vizuri hapa Tanzania na ni embe lenye rangi nzuri na umbo zuri pia. Hapa bado ni size ndogo, lakini linakuwa na size kubwa zaidi ya hii, lakini shape yake unaona imekaa kama korosho, ni shape ambayo inavutia kwa mlaji na kwenye soko. Choknan ni moja ya embe ambayo tumeichunguza hapa kila mwaka, haisumbui kuzaa, inazaa kwa wingi pamoja kwamba kuna mengine yamevunwa, lakini uzaaji wake ni mzuri na ladha yake ni nzuri na rangi yake ni nzuri pia. Hili ni embe aina ya Sindri, ni embe ambalo pia kwa sasa hivi linapatikana hapa shamba la Koga, limepandwa kwa ajili ya majaribio, na embe hili asili yake ni Pakistani, ni embe number one kule Pakistani katika masoko ambao wanayatumia kuuza masoko ya Ulaya na Middle East. Ni embe tamu zuri, na linapoiva linakuwa toto ni yellow color. Ni moja ya maembe ambayo yanasifika duniani kwa ubora, na hapa tumelipanda kwa majaribio na litafanya vizuri sana, na hiyo ni fursa kwa Tanzania kuweza kupanda maembe ambayo yanatambulika na kujulikana duniani, ambayo pia tunaweza tukayatumia kwenye masoko mbalimbali.
Katika kilimo cha kisasa unahitaji vipando bora. Kilimo cha maembe halikadhalika kinahitaji vipando bora. Hapa ni kitalu cha vipando bora ambavyo vinazalishwa na Bwana Mkopi katika shamba lake lililopo hapa Mkuranga. Anatuingiza hapa ndani na nitaomba tupe maelezo zaidi. Karibu Bwana Mkopi, tueleze.
Asante. Hiki ni kitalu cha maembe hapa ndipo tunapoanzia kwa uzalishaji wa miti ya maembe.
Ehe.
Hapa kama unavyoona iko katika hatua ya kwanza ya uchipuaji, na hii tuko hatua ya pili, na hatua ya tatu inakuja kwa ya kuunga miembe ambayo tunaita graft.
Mhm. Mhm.
Kwa sasa hivi
Mhm.
tuko kwenye kufanya selection ya kuchambua ile ambayo mipya ambayo haijaota tunaiweka mbali, tunapanda upya na kugrade by size ili ikae kwenye umri unaolingana.
Mhm. Mhm.
Tunatarajia mpaka kufika mwezi Machi tutakuwa tayari tumefanya grafting na tumekuwa na miche ambayo tayari inakwenda shambani.